Karibu tena mtazamaji wa Mkuti TV, ni siku nyingine tena nikiwa stendi ya Chang'ombe katika jiji la Dodoma. Kipindi chetu ni Angaza na Jamii Yetu, na siku ya leo tuna mada inayosema mmomonyoko wa maadili kwa watoto katika kizazi cha sasa. Je, kosa ni la wazazi au jamii inayowazunguka? Majibu yote utayapata kutokea hapa Mkuti TV. Hata unaitazama unaweza ukacomment na ukatuambia, je, kosa ni la wazazi au jamii inayowazunguka? Langu jina ni Furaha Alfayo, tuwe pamoja mpaka nitakapohitimisha. Napenda tu nikukumbushe mada yetu inasema mmomonyoko wa maadili kwa watoto katika kizazi cha sasa. Je, kosa liko kwa wazazi au jamii inayowazunguka? Niko na kijana hapa, nitaenda kuzungumza naye mawili machache ambayo atatuambia. Yeye atatuambia, je, kosa liko kwa wazazi, liko kwa jamii au atajibu kote kote. Na kusituendelea kukaa hapo hapo Mkuti TV. Kaka, mambo?
Poa vipi?
Safi, mzima?
Mimi niko poa kabisa.
Salama. Pole na majukumu, naona uko na biashara.
Nipo na biashara mdogo mdogo hapa.
Mdogo mdogo maisha yanasonga. 500, 1000 unashukuru.
Hivyo hivyo tunapambana.
Sasa kaka, nataka uniambie kuna mada, umesikia mada yetu inavyosema mmomonyoko wa maadili kwa watoto katika kizazi hiki cha sasa.
Na
Je, kosa liko kwa wazazi au kwa jamii inayowazunguka?
kwa mtazamo wangu mimi naona mmomonyoko wa maadili pia unasababishwa na wazazi wenyewe pia na jamii inayozunguka. Kivipi? Wazazi unakuta mara nyingi wapo makazini, hawaangalii watoto nyumbani wanaendeleaje, wanafanya nini. Pia jamii inayozunguka utakuta labda watu wanaona labda watoto wanafanya matendo mabaya, lakini hawawakatazi. Yaani wanaendelea tu na mambo yao. Kwa hivyo unakuta mmomonyoko wa maadili unaendelea kuendelea.
Sasa wewe unadhani kwa nini jamii inaona watoto wanafanya vitu na hawakatazi? Kwa nini hawakatazi?
Mimi naona kikubwa ni pia na maisha magumu yanachangia. Unakuta watu wamefocus sana na mambo yao, hawafocus na mambo ya malezi. Unakuta kama hivyo mtu yupo kwenye biashara zake, anafocus sana biashara zake, haangalii watoto wanafanya nini.
Sasa wewe unadhani ili kuwasaidia watoto, nani mwenye wajibu mkubwa wa kusaidia watoto, wazazi au jamii inayomzunguka?
Wote wote wana wajibu pia, wazazi wana wajibu sana wa kuwasaidia watoto pia na jamii ina wajibu wa kuwasaidia watoto pia. Katika hilo pia kikubwa pia na serikali pia nayo izidi kutoa elimu sana juu ya huo mmomonyoko wa maadili kwa watoto.
Sasa naomba utueleze, utufafanulie, wazazi ana wajibu gani wa kumsaidia mtoto na jamii afanya wajibu gani kumsaidia mtoto?
Tukianza na wazazi. Wazazi kitu cha kwanza wanatakiwa wawafuatilie watoto kwanza, kuanzia wanafanya nini. Labda shuleni, kuanzia shuleni wanafanya nini, wakiwa na wenzao hivyo.
Na kwa jamii?
Na kwa jamii pia, kwa jamii pia inatakiwa ifanye hivyo hivyo.
Kwa hiyo wewe hapa akitokea mtoto unamuona yuko kinyume cha maadili utamuelekeza kabisa.
Nitamwelekeza. Kama anafanya kitu kibaya nitamkataza.
Sasa kwa kumalizia, tunaomba useme neno moja au utoe ushauri kwa wazazi ili kuweza kusaidia, kwa sababu tukiendeleza kutazama watoto wanakuwa wanamomonyoka kimaadili, baadaye tutakuwa na taifa ambalo ni la hatari sana, kwa sababu watoto ni taifa la kesho.
Na
Kwa hiyo useme kitu kwa wazazi ili waweze kusaidia watoto wajenge taifa lenye manufaa baadaye.
kitu ambacho nataka niseme kwa wazazi ni kwamba yani wanatakiwa wawe makini sana. Wanatakiwa wawe makini sana na watoto kwa sababu sasa hivi dunia inabadilika kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, dunia inabadilika hivyo.
Bado ninaendelea, tutapata majibu tufahamu, je, kosa kwa wazazi au kwa jamii inayomzunguka. Endelea kuwa pamoja nami. Mtazamaji, unaendelea kufuatilia Mkuti TV. Tumetoka kuongea na kijana ambaye amesema kwenye kosa inayosababisha watoto kuwa na mmomonyoko wa maadili ni wazazi pamoja na jamii inayowazunguka. Lakini hapa niko na mama na yeye tutaenda kusikia majibu yake. Lakini wewe unaitazama usisahau pia kucomment, utuambie, je, kosa liko kwa wazazi au kwa jamii inayowazunguka? Mama, shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Salama za nyumbani.
Nzuri.
Wanaokutazama natamani wafahamu majina yako, naitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Esther Ezekiel Nyau, ni mkazi wa kijiji cha Mchitu.
Cha Mchitu. Sasa mama, mada yetu inasema mmomonyoko wa maadili kwa watoto katika kizazi cha sasa. Je, kosa liko kwa wazazi au jamii inayowazunguka?
Yaani kosa liko kote kote, kwa wazazi pamoja na jamii inayowazunguka.
Tuanze sehemu moja, tuanze kwa wazazi. Wanakosea wapi?
Wazazi tunakuwa tuangalie watoto kikamilifu. Kwa mfano asubuhi unaamka mtoto hujamuandaa chochote, mtoto anaondoka anaanza kuzurura mtaani, anahangaika hajala, anaanza kuhangaika tu, ndo utajikuta mtoto anaanza kuingia kwenye makundi mabaya.
Haya, na kwa jamii,
Na kwa jamii ni pale tunapoona watoto wanazunguka hawana maadili mema, tunashindwa kuwazuia ili tuwarudishe kwenye maadili mazuri.
unadhani kwa nini jamii ikiona mtoto hana maadili mema, huyu mtoto anaenda kinyume na maadili ya kwetu Tanzania au kwetu Afrika, kwa nini jamii inanyamaza?
Mimi ninachojua jamii kwa ujumla huwa inaangalia mzazi mwenyewe. Kwa hiyo jamii inakuwa inatupia kwamba kwani mzazi wake hamuoni huyu mtoto? Basi
Lakini pia jamii inapaswa kumsaidia mtoto kwa sababu huyo mtoto akisoma anaweza akawa waziri mkuu ambaye ataisaidia taifa zima, lakini pia hata jamii nayo ina msaada wa kumsaidia mtoto. Au wewe unasemaje?
ni kweli.
Kwa hiyo ukimwona mtoto hapa anapita yuko kinyume na maadili utamsaidia
Naweza nikamsaidia kadri nitakavyoweza.
utakavyoweza. Sasa kuna wale watoto ambao wako wazazi wanaelekeza sana, jamii pia inazungumza sana, lakini watoto bado hawaelewi. Wewe unadhani kwa nini watoto mpaka wamefikia stage ya anakuwa kila anachoambiwa na mzazi aelewe, lakini ameelewa na mzazi?
Mimi nahisi ni malezi tu yale. Maana mtoto akiwa mdogo usipomwelekeza kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, kwa hiyo ataona vyote viko sawa, anaweza akawa anafanya vibaya, afu anahisi kama anafanya tu vizuri. Kwa hiyo hata jamii wakiwa wanamuelekeza hawaelewi. Kwa hiyo cha msingi ni wazazi tuzingatie watoto.
Sawa, nahitaji uambie wanawake wenzio ambao ni mama nao, wale ambao hawazingatii mtoto, anakuwa yuko bize na kazi, hajui marafiki wa mtoto, shule akienda mtoto shule anafanya nini, akirudi mtoto anaelewa na mfanyakazi. Naomba uambie kitu ili kuweza kuwasaidia.
Mimi ninachoweza tu kuwaambia kwamba wazazi tujitahidi kuangalia watoto wetu, maana mtoto anatunzwa na mzazi wake, na wewe mzazi ndio unayejua malezi ya mtoto wako. Jamii nzima inakuwa inaangalia. Kuna watu wengine wanakuwa wanaangalia tena wanaweza wakawa wanakucheka mzazi.
Tumetoka kuongea na mama, sasa hivi niko na baba hapa ambaye pia ataenda kutueleza kwamba mmomonyoko wa maadili kwa watoto, kosa liko kwa wazazi au kwa jamii inayowazunguka. Baba, shikamoo.
Marhaba mama.
Za nyumbani?
Salama uzuri. Hali ya huko mtokako?
Salama kabisa, pole na majukumu.
Alhamdulillah, haya tunashukuru kwa pande zote mbili. Bwana Yesu asifiwe, na kwa nguvu za Bwana Mungu muumba wa viumbe, nchi na kila kitu, tushukuru ni salama.
Asante. Sasa baba, leo Mkuti TV imekutembelea, tunahitaji tuzungumze mada inayosema mmomonyoko wa maadili kwa watoto katika kizazi cha sasa, kosa liko kwa wazazi au jamii inayowazunguka?
Sawa. Wote hawa si sehemu moja inayotegemea wazazi pekee, hapana. Wazazi na jamii inayowazunguka si yenye kusababisha kuachia, isipokuwa tu viumbe sasa hivi ni watu wenye kujitambua, lakini ukute wakianzia kwetu sisi huku wanaweza wakakiuka, sio sisi wasababishi. Wanaweza pia wakaenda katika jamii inayowazunguka wakuta labda mipango mitaani, mambo yanakuwa mengi tu, vurugu nyingi. Sasa zile haziwi ni sababu, wala huku kulikotokea sio sababu, ni hali tu imefika, basi labda jamhuri ishike mahala pake. Kama tumeona hasa utamkamata mtu na uhuru wake umzeli. Tunafundisha huku, tunakataza, mtu anakiuka anakwenda kule, pia kule kule akishageuka basi unakuta twangwa nayo maru. Sasa tunashindwa kutoa katikati wapi? Hakuna jibu sahihi, ni kwamba hakuna sehemu yote inayosababisha
Ila ni wao wenyewe wanafundishwa, lakini wanakiuka.
wanakiuka, maana mtu ana hiari. Ni kama vile Mungu alishasema angalau huyu mtu hajafikia kiasi cha kujitambua. Mtu anapofanya makosa ni mtu mwenye kujitambua, si ndivyo mama? Mungu amesema hata katika maandiko ya katika imani yetu sisi ya Qurani inasema katika sura moja inaitwa Surati Dahari, anasema Mungu ina hadainahu sabila ima shakiran wa ima kafura. Mwanadamu huyo huyo ameumbwa na akapewa ufahamu, na anapojifahamu ameambiwa achague njia mbili, kushukuru ima ataamua kukufuru, kwa sababu amefikia muda yeye tayari yeye ni wa kujijua na kujitambua. Anaweza akakiuka sheria, basi sheria itafuata mkondo wake, atarudi kwa Mwenyezi Mungu, basi atakuwa ametubia. Kwa hiyo hili ni tusaidiane tu, ikifika bahati mtu akitui akikubali, basi hakuna sehemu yote inayosababishia, ni tabia tu zimekuwa.
Sasa baba, nyie wazazi wa zamani mlikuwa mnalea watoto, lakini watoto wa zamani walikuwa wana nidhamu, mtoto anatii, mtoto anaongea na mtu mzima kwa nidhamu. Lakini wazazi wa siku hizi wanakoma wapi? Kwa sababu watoto wa siku hizi anamjibu mtu mzima kama mtoto mwenzie, hana nidhamu, anampisha mtu mzima bila salamu, mwingine anamchukulia kawaida. Ni kwa nini?
Hii haina jibu sahihi, bali turudi tu kuomba kwamba Mungu, turudi tu kawaida, tuombe Mungu tu, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe anayejitambua. Unaweza ukamwambia acha hivyo na hataki kuacha, na sheria inasema haki za binadamu. Huwezi kulazimisha ukashika fimbo ukapiga, alafu tena wewe unarudiwa na kesi unashtakiwa. Sasa tunachoona ni kwamba usababishi wote ule hakuna, watu wameshafikia utandawazi na mambo mengi yanaingia kwenye video, kwenye mtu anaona mara aige nguvu ajipime au vipi au ajaribu. Kwa hiyo jibu sahihi sio kwamba kuna sehemu maalum inayokuwa, ni kukiuka tu na ujeuri unaokuwa wa mtu. Kilichobaki labda tuiachie serikali ione wapi sasa watu itawaelekeza, lakini hatukati tamaa tukaachia, hapana, tutazidi kukataza hivyo hivyo.
Baba, asante sana.
Nashukuru sana, asante.
Nashukuru mtazamaji unayetazama Mkuti TV. Baba yeye amekwisha ongea kwamba watu sio kwamba hawafundishwi hao watoto, wanafundishwa lakini wanakiuka wenyewe maadili. Kwa hiyo amesema serikali inaendelee kutoa elimu sana kuwafundisha watoto, lakini wazazi wasaidie pia kuendelea kuwafundisha hao watoto. Naendelea katika kipindi hiki chetu cha Angaza na Jamii Yetu. Hapa niko na mama ana yeye ataenda kutuambia, je, mmomonyoko wa maadili kwa watoto kosa liko kwa wazazi au kwa jamii inayowazunguka? Majibu yote utayapata kutoka hapa Mkuti TV. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole na majukumu.
Asante.
Wanaotazama watamani kufahamu majina yako, naitwa nani?
Mtoa feti
Naitwa Feti. Sasa mada inasema mmomonyoko wa maadili kwa watoto katika kizazi cha sasa, kosa liko kwa wazazi au jamii inayowazunguka?
kwa wazazi,
Kwa nini iko kwa wazazi?
hamna uangalifu.
Yaani uangalifu kwaje kuwa
Mama kama mama, una mwanao wewe, mka umwangalie kama mtoto wako. Wewe umeenda kazini, una uangalifu wote kwa nini kwa familia yako. Mimi mtoto afanya kupata ni ajali sehemu, unakuwa karibu na nani? Na familia yako.
kuna watoto wako wamefundishwa na wazazi lakini bado hawasikii wazazi, lakini bado hawaelewi.
Hapana.
Kwa sababu kosa ni wazazi.
Mtoto mkunje angali mbichi.
Kwa hiyo alikosea kukunja wakati akiwa
Kosea. Sababu yeye mwenyewe hajakunjwa na mwanae pia hawezi kumkunja. Upo.
Mama kwa kweli amesema mtoto mkunje angali mbichi. Kwa hiyo wewe mzazi unaitazama, hakikisha mwanao unamfundisha toka akiwa mdogo ili usije ukachelewa akamkunja akiwa mkavu.
Kama wazungu, watoto kama wazungu wenyewe. Mtu anza nasari, anajua Kiingereza. Umeelewa? Anajua kupokea mtu kwa kuongea kwa busara. Kama sisi wenyewe Afrika sasa hivi tunakuwa mambo yani ambao ni mengi. Kama mantilie hapa mantilie. Ya mwanangu akuja mwanangu hapa, nguta hapa mjia mama wazazi, mjia baba wazazi, lakini salamu hamna.
Mtazamaji, tumetoka kuzungumza na mama ambaye yeye pia alitoa maoni yake kwamba kosa liko kwa wazazi, na hapa nitamalizia na kijana atatuambia, je, kosa liko kwa wazazi au kwa jamii inayowazunguka? Kaka, mambo?
Safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, za kwako.
Salama kabisa.
Pole na majukumu.
Namshukuru Mungu yanaenda.
Mtazamaji anayetazama Mkuti TV anatamani afahamu majina yako, naitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Gerald Kamate. Ni mkazi wa Dodoma ila nyumbani kwetu ni Iringa.
Sasa mada yetu inasema kwamba mmomonyoko wa maadili kwa watoto katika hiki kizazi cha sasa, kosa liko kwa wazazi au jamii inayowazunguka?
Unaposema mmomonyoko wa maadili kwa watoto kwa kizazi cha sasa na kinachoendelea, mimi nahisi mmomonyoko labda unasababishwa na sometimes inakuwa inachangia pamoja na wazazi.
Kwa hiyo kosa liko kwa wazazi
Kuna pande mbili, wazazi na watoto wenyewe. Kwa hiyo ningependa nianze kusema na wazazi. Kwa sababu nasema kwa wazazi, unajua maisha tunaoishi kuna mfumo wa maisha upo stage aina mbili. Kuna ule wa kisasa na ule wa mfumo wa kawaida ambao tunaishi maisha yetu kama kijijini, sijui naweza kisasa na kienyeji labda naweza kusema. Sasa kuna baadhi ya vijana au watoto wamezoea mfumo wa maisha ya kisasa.
na sio maisha, mfumo wa maisha wa zamani.
Sasa ndo maana nataka niseme kauli moja, ukiwa nacho siku zote huwezi ukajua umuhimu wake. Yaani kitu ukiwa nacho huwezi ukajua umuhimu wake, ila usipokuwa nacho ndo utajua umuhimu wake.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Unajua baadhi ya watoto, kwa mfano unasema kwenye upande wa kisasa, wanapokea malezi yote, wanafundishwa kila kitu, maadili, jinsi ya mifumo, kuishi na watu, lakini kuna vitu vingine wanavikosa. Kwa mfano labda naweza nikasema kwenye upande wa kuishi na mtu, hivyo vitu hawajafundishwa, ila sisi ambao tumetokea kwenye maisha ya kienyeji tumefundishwa vitu vyote. Kwa mfano mambo ya kuishi na watu vizuri, kuongea na watu, kumpokea mtu, kauli nzuri, namna ya uvaaji, hata pia kwenye mambo ya kiimani. Nadhani unanielewa nikisema mambo ya kiimani.
Unamaanisha upande wa dini.
Upande wa dini. Sasa mtoto au kijana akikulia katika mazingira ya dini inamsaidia hata yeye mwenyewe kuwa na hofu ya Mungu kutokana na vile vitu ambavyo anavifanya ili aweze kuishi na jamii, aweze kuishi kwa mfumo wa aina gani. Ila mtoto au kijana asipopokea mafunzo ya namna hiyo hawezi kuishi na mtu yoyote kwa kama jamii inavyotaka.
Kwa hiyo
Kwa mfano kama kijana, mimi naweza nikaona kitu hapa labda msanii, si unajua mambo ya utandawazi ni, nikatamani kuwa yeye kama yeye, lakini kutokana na uwezo wangu wa maisha nilionao, ile stage siwezi kuifikia. Ila watu vijana wanakuwa wagumu kuelewa kwa sababu ya utandawazi unawashawishi mambo ambayo hayalingani na uwezo wao.
sasa kwa kumalizia, mtazamaji anayetazama Mkuti TV anaweza kawa mtu ambaye anatazama ni mzazi, lakini ana rafiki yake ambaye yule rafiki yake yani hana maadili. Sasa wewe unamsaidiaje kijana ambaye kwa sasa hana maadili, asikilizi wazazi, anataka atembee yeye anavyotaka? Yaani ndio umekutana naye sasa huyo kijana unahitaji umsaidie. Umemwona kabisa jinsi alivyovaa sio maadili yake, jinsi anavyozungumza na watu wazima sio maadili tunayofundishwa. Utaanzaje kumwelekeza na kumfundisha?
Mimi ningependa kusema hivi, labda unajua hata kwenye jinsi ya kumwelekeza mtu inaenda kama namba. Ilianza moja, ikawa mbili, ikawa tatu, ikawa nne, ikawa tano. Kwa hiyo kama kijana haelewi, wewe endelea tu. Siku ya kwanza utamwambia usichoke, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, itafika tano, zile stage zote akizivuka, nadhani kuna vitu atakuwa amevibadilisha, ila asipobadilika mpaka hapo, nadhani kama nilivyosema nyuma, hata masuala ya kiimani nayo yanahusika.
Yanahusika. Kwa hiyo hata kiimani nayo na masuala ya kidini mtu akifundisha anaweza kumsaidia kubadilika.
Anabadilika kwa sababu Mungu anasaidia. Hivi vitu bila Mungu sometimes huwa haviendi kabisa, kwa sababu inakuwa kama ni roho tu zimewafunga.
Mtazamaji wa Mkuti TV, umetoka kuwasikiliza wananchi wa mtaa wa Chang'ombe kutoka katika jiji la Dodoma. Lakini Mkuti TV haikuishia hapo tu, ikaona ni vyema kuzungumza na viongozi wa dini, na hapa nipo na mchungaji. Je, unataka kufahamu ni mchungaji nani na anatoka kwenye kanisa gani? Hayo yote utayafahamu kutokea hapa hapa Mkuti TV, na mada yetu inasema mmomonyoko wa maadili watoto katika hiki kizazi cha sasa. Je, kosa liko kwa wazazi au jamii inayowazunguka? Endelea kuwa pamoja nami mpaka pale nitakapomaliza. Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba niko na mchungaji hapa na ataenda kujitambulisha ni mchungaji nani na kutoka kanisa gani. Haya yote utayafahamu na pia ataenda kutuelezea mada yetu tulionayo kwa siku ya leo. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Za nyumbani.
Mungu mwema.
Vipi huduma?
Tunamshukuru Mungu. Bwana anatusaidia. Naam.
Mtazamaji anayetazama Mkuti TV anatamani afahamu wewe unaitwa mchungaji nani na wa kanisa gani na linapatikana wapi?
Kwa majina ninaitwa Pastor David James wa kanisa la CRCN Church ama Christ Redemption Church for All Nations. Kanisa la ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote. Naam.
Mtazamaji unayetazama Mkuti TV ametamka kanisa kidogo ni refu, lakini amefafanua kwa Kiswahili. Kwa hiyo ukishindwa Kiingereza unasema kanisa la ukombozi. Sasa mchungaji, mada yetu ya leo inasema mmomonyoko wa maadili kwa watoto katika kizazi cha sasa. Je, kosa liko kwa wazazi au jamii inayomzunguka?
Kwanza ni washukuru Mkuti TV kwa kuweza kuandaa mada muhimu sana ambayo inaihusu jamii. Lakini pia ni mada ambayo ipo kwenye, yani ni mada ambayo ipo kwenye kipindi, kwa maana ya kwamba ndio kipindi ambacho kama taifa tuna hatari kubwa sana ya mada hii ambayo mmeileta. Kwa hiyo ni washukuru sana. Jambo hili ni pana na limezungumzwa sana na baadhi ya watu wengi, kila mtu kwa mtazamo wake.
Lakini mimi pia ninaweza nikazungumza kwa mtazamo wangu, lakini pia kwa namna ambavyo nimejaribu kufuatilia kwa undani zaidi kuweza kuona chanzo kikubwa hasa cha swala hili ambalo leo mmelileta, ambako chimbuko linatokea. Na ni wazi kuwa swali lenu ni zuri sana, kwa sababu huwezi kutibu tatizo kama hutajua chanzo cha tatizo. Watu wengi tumekuwa tunapambana na swala hili, lakini bila kujua chanzo ni kipi, ambacho kimsingi tungejikita sana kwenye vyanzo na tukavifanyia kazi ama tukavishughulikia, ilikuwa rahisi sana kuweza kutatua jambo hili. Yes, sasa nitaongelea kwenye engo ya kiroho zaidi, kwa sababu nikinukuu mada hapo nyuma umesema baada ya kuongea na viongozi baadhi wa kijamii, sasa mmeweza kutufuata pia na sisi watu wa kidini ili kuweza kutoa ufafanuzi kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na jambo hili. Kwanza lazima tuangalie tatizo linaanzia wapi. Biblia inasema, ukisoma Biblia kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 11 mstari ule wa 3, maandiko yanasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? So hakuna kitu chochote ambacho kimekuwa bila kuwa na mwanzo. Sasa mwanzo ni msingi. Naposema mwanzo ni msingi. Sasa msingi wa mtoto ni nini? Msingi wa mtoto ni mzazi. Kabla mtoto hajaifikia jamii, mtoto anaanzia kwenye msingi wake ambao ndio main msingi, nyumbani, ambako ni kwa mzazi. Sasa inawezekana akawa ni mzazi ama mlezi, lakini mtu yeyote ambaye anaishi na mtoto kama msimamizi wa mtoto, huu ni msingi. Huyu ni msingi. Sasa huyu akiharibika, mwenye haki ambaye ni mtoto sasa, sababu kumbuka watoto wanazaliwa wakiwa wako sawa, wakiwa hawana shida yoyote, lakini matatizo yanaanza kutokea pale ambako msingi unakuwa umeharibika. Kwa hiyo mtoto huyu ambaye ndiye mwenye haki anakuwa hana cha kufanya, lazima aharibike tu. Tukizungumzia mmomonyoko wa maadili, unaanzia hapo nyumbani, ambako mmomonyoko wa maadili ndio unazaa ukatili ambao leo unaona kila kona ya taifa letu, kwenye baadhi ya miji kuna ukatili uliokithiri. Lakini vyanzo vikubwa ni pale ambako misingi iliharibika. Watu wengi wametoka kwenye misingi ya kimungu, na hiyo imepelekea watu kutokuwa na hofu ya Mungu. Umesikia watu wengi wanazungumza sana jambo hilo. Watu hawawezi kuwa na hofu ya Mungu wakiwa mbali na Mungu. Hawawezi kuwa. Watu hawawezi kuwa na hofu ya Mungu wakiwa wamemwacha Mungu. Hawawezi kuwa. Tunakuwa na hofu ya Mungu pale ambako tunakuwa karibu na Mungu. Sasa watu wako mbali na Mungu. Kwa hiyo chanzo kikubwa kimeanzia hapo. Lakini kingine, misingi sasa ni kuanzia misingi ya malezi. Misingi ya malezi, kuna vitu vingi vimebadilika. Lazima tuseme ukweli. Na sisi kama watumishi wa Mungu sio kila kitu lazima tukiunge mkono. Sisi tumewekwa, sisi ni sauti ya Mungu. Tunatakiwa tuseme vile penye makosa, tuseme hapa kuna makosa. Hata kama serikali itasema hiki ni sahihi, kama kuna kosa, kama watumishi wa Mungu ambao ni sauti ya Mungu, lazima tukemee, tuseme hapana. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika vinavyopelekea mmomonyoko wa maadili na ukatili huu mkubwa. Wacha nianzie hapa. Mungu alitengeneza mfumo wa baba na mama, ama wa mwanaume na mwanamke. Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Baba ni kichwa cha familia, mama ni kuanzia hapa kuja chini. Unaweza kuona namna gani ambavyo nafasi ya kichwa haiwezi kuwa na ukubwa ukilinganisha na kiwiliwili, si ndio? Yes. Sasa nafasi ya kiwiliwili, nafasi ya mama ni kubwa sana. Yaani kiwiliwili kimebeba mikono, kimebeba miguu, kimebeba viungo vingi. Msingi mkubwa wa familia ni mama. Lazima tuseme ukweli, msingi mkubwa wa familia ni mama.
Pasta, kumekuwa na imani kwamba jamii inaamini kwamba chanzo ni wazazi, lakini pia kilichosababisha watoto kuwa na mmomonyoko wa maadili sana ni utandawazi. Je, Kwa upande wa dini, naamini kwamba utandawazi ndio unasababisha sana mmomonyoko wa maadili kwa watoto.
Ni kweli. Ni kweli. Utandawazi unachangia kwa asilimia kubwa sana. Unachangia mmomonyoko pia wa maadili kwa sababu kuna vitu vingi huko kwenye mitandao ambavyo lazima rika fulani ndio linaweza kuwa na access ya kuvitazama hivyo vitu. Sasa anapotazama mtu mwenye rika ambayo haiendani na hivyo vitu, kuna uwezekano mkubwa sana wa kumharibu mtu huyo. Kwa hiyo mitandao pia ama utandawazi unachangia kuleta mmomonyoko wa maadili. Yes, kwa sababu hebu jaribu kuwaza mtoto mdogo lese labda wa miaka 10, ana uwezo wa kuperuzi simu. Sio kama unanielewa vizuri. Ana uwezo wa kwenda Facebook. Facebook huko kuna vitu hatari sana huko. Sio kama unanielewa vizuri. Anakutana na darasa la mapenzi kwenye Facebook. Anakutana na udaku kwenye Facebook. Sio kama unanielewa vizuri. Sasa umri wa mtoto huyo hauendani na vitu ambavyo anaviangalia. Kwa hiyo lazima mwisho wa siku vitamharibu tu tabia ya mitandao ya utandawazi.
Sasa Pasta, kwa kumalizia, naomba useme kutoa ushauri kwa wazazi ili kuwasaidia watoto, kwa sababu watoto ni taifa la kesho, ili wajenge taifa la kesho ambalo ni bora, liko vizuri, linajua kupambana, sio taifa wavivu kwamba hawana nidhamu. Sasa toa ushauri kwa wazazi ili kuweza kuwasaidia.
Mimi nina jambo kubwa sana nitamani nizungumze kwenye hichi kitu. Sasa hii ni waombe ninyi Mkuti TV. Msiliongee hili jambo juu juu. Nataka kama inawezekana muandae kabisa kiwe kipindi kabisa, kwa sababu swala hili ni nyeti na swala hili ndio limebeba taifa. Kwa hiyo tunapolizungumzia hili jambo, unajua tunapozungumzia mtoto tunazungumzia taifa la kesho. Kwa hiyo hatutaki kuwa tunalizungumzia juu juu, tunatakiwa tu tunazungumza deep, kwa sababu ni swala nyeti sana, linaiandaa taifa la kesho. Kwa hiyo sasa hapo mmenilimit, yani mmenifanya nizungumze kwa juu juu. Ushauri wangu sasa, kwa sababu tunazungumza juu juu, acha na mimi nitoe ushauri wa juu juu. Tungekuwa tunazungumza deep zaidi, ningetoa ushauri wa ndani. Yes. Cha kwanza, jukumu la kumtengeneza mtoto lipo kwa mzazi ama mlezi. Naposema mlezi, kuna mtoto ambaye hakubahatika kuwa na baba na mama, akabahatika kuwa na bibi, akabahatika kuwa na mjomba, akabahatika kuwa na shangazi. Jukumu la kumlea huyo mtoto ni la kwako. Tuko pamoja? Kwa hiyo hakikisha malezi yote ambayo yanaweza kumfanya mtoto huyu kukua katika maadili, mtoto huyu anayapata. Anayapata. Shule, mtoto aende shule, lakini sio shule tu, malezi ya kuanzia nyumbani. Sio kama unanielewa vizuri, ya kuanzia nyumbani, kwa sababu sometimes pia mtoto huyu anapokosa malezi mazuri nyumbani ndio mwanzo. Ndio mwanzo. Kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo shetani ame take over. Unapomnyima mtoto malezi mazuri nyumbani, akikutana na mtu ni rahisi sana kushawishika. Malezi mazuri ni pamoja na kumpa haki zake za msingi mtoto huyo zinazohitajika. Kwa mfano upendo, kwa mfano kuna baadhi ya familia mtoto anatoka shule, mtoto anapewa lukuki za kazi hizo mpaka unamhurumia mtoto. Sio kama unanielewa vizuri. Haya, mtoto anatoka shule hapati chakula kwa muda unaotakiwa. Matokeo yake huyo mtoto akikutana na mtu ambaye sio mzuri akamshawishi kwa hicho hicho kitu alichokikosa nyumbani, tayari mtoto huyo anaharibika tayari. Moja kwa moja unashangaa mmomonyoko wa maadili. Lakini kumbe kuna vitu vinavyosababisha hivi vitu kutokea. Kwa hiyo mimi niseme ushauri wangu, watoto wapewe malezi mazuri kuanzia huko nyumbani, lakini uangalifu. Mtoto anahitaji uangalizi wa karibu. Mtoto anahitaji uangalizi wa karibu. Kuwa karibu na mtoto, zungumza na mtoto, upendo. Unajua sisi wazazi wa Kiafrika tunaamini malezi kwa mtoto ni ule ubabe. We, njoo, nini? Ndio tunafikiri ndio malezi. Lakini kumbe kwa nini wenzetu wazungu, mimi nataka nikuhakikishie, ukijaribu kuchukua takwimu za mmomonyoko wa maadili Za wenzetu wazungu na huko Afrika, utagundua huku kwetu ni kubwa zaidi kuliko wenzetu wazungu. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu wazungu wamekaa kwenye maeneo mengi sana, wanaelewa hivi tunavyosema, hata kwenye habari ya malezi. Sisi wazazi wa Kiafrika tunaamini kumlea mtoto ni kufoka, ni ukali, ni no. Kaa karibu, mtoto anahitaji ukaribu, uangalizi ule wa karibu. Sasa mtu unayemwangalia sidhani kama mtu unayemwangalia unakuwa mkali kwake. The same mgonjwa, mtoto ni mfano wa mgonjwa. Namna ule ukaribu tunavyo. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana kwenye ukaribu ule, uangalifu ule wa karibu zaidi kwa watoto wetu tunaowalea, unasaidia sana.
Pastor, asante sana.
Mimi nashukuru, lakini mnitafutie interview kabisa. Sasa meni bana.
Ondoa shaka kuhusu hilo, tutatafuta. Mtazamaji unaendelea kufuatilia Mkuti TV, tumetoka kumsikiliza Pastor David James. Naamini umejifunza kitu, lakini ametoa ushauri kwa wazazi, malezi bora yanaanzia nyumbani. Kwa hiyo wewe mzazi ndo wa kwanza uwe karibu na mtoto wako, hata akitoka nje ya jamii inakuwa sio rahisi kushawishiwa. Tumetoka kuongea na mchungaji, lakini pia tutaongea na shehe. Yeye atasema kwa upande wake, atazungumzia, lakini atatoa pia maoni yake. Na kusitu endelea kubaki hapo hapo Mkuti TV. Langu jina ni Furaha Alfai. Mtazamaji unaendelea kufuatilia Mkuti TV katika kipindi cha Angaza na Jamii Yetu. Tumetoka kuongea na mchungaji David James ambaye alikuwa kanisa la Ukombozi. Tunaendelea na mada yetu inasema mmomonyoko wa maadili kwa watoto katika hiki kizazi cha sasa. Je, kosa liko kwa wazazi au jamii inayomzunguka? Na hapa niko na ustazi ambaye na yeye atatujibu kwa upande wa dini ya Kiislamu. Je, kosa liko kwa wazazi au jamii inayowazunguka? Ustazi, shikamoo.
Na jambo.
Si jambo, za majukumu.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, yuko vizuri.
Salama. Mtazamaji anayetazama anatamani ya kufahamu ustazi anaitwa nani, jina lake?
Kwa jina maarufu naitwa Kombo Musa Itasu. Kwa jina la kuazimia naitwa Siraji Musa Isa Itasu. Naishi Dodoma, Nkuhungu.
Dodoma Nkungu. Sasa mada yetu inasema kwa mmomonyoko wa maadili kwa watoto katika hiki kizazi cha sasa. Je, kosa liko kwa wazazi au jamii inayowazunguka?
Kuhusiana na suala la kimaadili, kosa la linalosababisha maadili yanakuwa mabovu au mabaya huanzia nyumbani. Kwa maana hiyo tunalenga wazazi. Mzazi anapokuwa ameujenga msingi wa familia yake kwamba familia lazima inyoke kama sheria ilivyosema, lakini mzazi kama hajawa amenyoka na familia kuitengenezea mazingira ya kumpa elimu mapema, mtoto lazima ataharibika kwa sababu hajaitengeneza.
Na je, kama wewe katika kutoa elimu kwa watoto unavyowafundisha huko madrasa, mnatoa na elimu juu yao kwamba namna ya wao kutembea katika maadili,
Ndiyo, lazima tunafundisha, na huwa nikikaa hata na watu tofauti na darasani, nikikaa na jamii inayonizunguka, nikikaa huwa napenda kuongelea swala la maadili, kwa sababu ndio sheria inatuambia tuongelee swala la maadili, tuongelee swala la ibada. Huwa naongelea swala la maadili sana.
na huwa mnawasisitiza watoto kwenda labda kwenye madrasa, kwenda msikitini?
Tuwasisitiza sana. Kama leo ni siku ya Ijumaa, mapema nitakiwa watoto kufanya maandalizi ya kwenda kufuata Ijumaa, na huu pia ni mwezi mtukufu. Mtoto anapofika ule umri wa kubalee, unaanza kumfanyisha mazoezi ya kuanza kufunga. Hata kwa mwezi akajitahidi akafunga hata angalau siku 20 na moja ya kumtengeneza mtoto.
Sasa jamii inaamini na nje jamii inazungumza sana kwamba sawa, chanzo ni mzazi, lakini pia na utandawazi inachangia mtoto kuwa na mmomonyoko wa maadili. Je, ni kweli?
Hilo la utandawazi, hilo ndio linalosababisha mmomonyoko wa maadili kuharibika, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimekuja wanasema utandawazi. Nini maana utandawazi? Ni kwamba mtu afanye anavyojisikia, kwamba nivae ninavyojisikia, nitukane ninavyojisikia, niko huru. Hilo ndio moja linalosababisha. Lakini mtoto kama atapata maadili yaliyokuwa mazuri, anajua kabisa kutukana ni dhambi, hawezi tukana. Akipata elimu akaambiwa kwamba kutembea uchi ni dhambi, hatofanya hayo. Ponya yanaanzia nyumbani mapema kabisa.
Sawa. Sasa kuna wale Kuna wazazi ambao wanafundisha watoto wao sawa, wanaelekeza, lakini mtoto anakuwa bado hataki kufuata njia za mzazi. Sababu inakuwa ni nini? Yaani amelelewa sawa kidini, anafundishwa kama hivyo Uislamu kujistiri, anafundishwa kutembea katika njia ya Kiislamu, anasisitizwa hadi kwenda kwenye madrasa, lakini bado mtoto anakuwa haelewi kile anachoelekezwa na mzazi. Kwa sababu inakuwa ni nini?
Hiyo sababu ya mtoto kuwa sio msikivu wa wazazi au wa watu wakubwa, hiyo inatokana na mtoto pale anapokuwa anakwenda kwenye vikundi. Anaacha vikundi ambavyo anavyoona hivi ndio vikundi ambavyo ni salama vilivyonyoka, anaenda kwenye makundi ambayo tayari wanajihusisha na bange, wanajihusisha na ulevi, vile vya kila aina viuze. Kwa hiyo mtoto yule lazima atavutwa na kule, kwa sababu shetani huwa anakuwa na nguvu sana. Hivyo ni sababu mojawapo hiyo.
Sasa je, kwa kumalizia, tunahitaji utoe ushauri kwa wazazi ili waweze kusaidia kulea watoto, maana watoto ndio taifa la kesho na taifa la kesho linaandaliwa leo. Kwa hiyo inabidi wafanyaje ili waweze kuandaa taifa la kesho bora?
Hilo ni jukumu la wazazi ama sisi wazazi kupambana kuendelea kumtengeneza mtoto akiwa mdogo. Unaanza kumtengeneza mtoto, kumjenga mtoto akiwa bado mdogo mpaka aje afike kuanza umri wa miaka 15. Pale tayari atakuwa ameshajaa katika mafundisho ambayo ulishamfundisha. Kwa hiyo kutoka katika misingi inakuwa kidogo ina uzito.
Asante sana. Lakini ustazi, hujatuambia kwamba unafundisha madrasa gani?
Kwa sasa hivi kwa kweli sifundishi, najishughulisha tu na shughuli zangu ndogo ndogo, ila nafundisha tu ule kukaa kijiweni na kuendelea kupeana labda moja na mbili, kuhamasishana, kupeana, jamani tufanye hili tuache baya, tufanye hili. Ndio uhamasishaji wangu mkuu ambao niko nao sasa hivi. Sasa hivi sina darsa, ila napenda kuhamasisha sana ndugu jamaa na marafiki. Sichagui mtu wala sichagui kabila wala sichagui dini, namhamasisha mtu aina yote atakayokuwa yuko karibu na mimi, tufanye mambo yaliyokuwa mema.
Asante sana mtazamaji wa Mkuti TV ambao ulikuwa pamoja nami katika kipindi cha Angaza na Jamii Yetu. Ulinifuatilia kutoka nikiwa mtaa wa Chang'ombe, nilizungumza na wananchi, nikazungumza na Pastor James pamoja nikazungumza na Ustazi kutoka mtaa huu wa Nkungu. Mpaka sasa mimi sina la ziada, nimeshamaliza katika kipindi hiki cha Angaza na Jamii Yetu. Lakini mzazi, hakikisha unamlea mwanao katika malezi bora na unakuwa mwangalifu kwa mwanao ili awe taifa bora la kesho. Hawa watoto tulionao ndio wasomi wa kesho, ndio mawaziri wa kesho, ndio viongozi wakubwa wa serikali na viongozi pia, na ndio viongozi wa dini. Hakikisha mwanao unamlea katika malezi bora na kuzingatia katika malezi ya misingi ya kidini, wao wanahudhuria ibada iwe makanisani au katika misikiti, ili popote atakapotembea, hata ukiwa mbali nao, ukiwa karibu nao, watakuwa wanatembea na hofu ya Mungu. Mpaka sasa sina la ziada, langu jina ni Furaha Alfayo. Tukutane tena kipindi kijacho. Mpaka sasa nasema kwa heri.